Kuna watu walipiga magoti wakamwambia Mungu, tunatamani kuona neema na nguvu yako, tunatamani kuona uwepo wako, tunatamani kuona neema na nguvu zako. Wakalia hapa, wakalia, wakalia, wakagalagala chini, wametoka kutana na vita, wakazila. Huo ndio mchezo wa Mungu. Huwezi ukapokea mema ya Mungu bure. Adui yako anapambana na wewe sawasawa na unachohitaji, sawasawa na kile unachokipenda wewe ndicho anachotumia. Gharama na nguvu unayoiachia kwenye kile unachokitaka ndio gharama na nguvu anayoiachia kukupinga wewe. Kazi ni wewe kuendelea kushindana ili utoke pale na kuwa mtu mwingine. Unanielewa vizuri? Nafikiri tunaelewana hapa kanisa. Kuna jambo Mungu anaitaka kwenye nafasi zetu. Ndio maana Yoshua anaambiwa uwatoe hao mataifa nje. Wala watu hawajaanza kuisahau ibada leo. Hata zamani watu walikuwa wanasahau ibada. Kuna wakati unapigwa mpaka unasahau ulikotokea. Lakini haya ni mambo ya kawaida kabisa kwenye maisha, na ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha, ni utaratibu kabisa, ni utamaduni ambao tunautazama kwenye nafasi zetu na umekuwa asili kwenye nafasi ya maisha ya kanisa. Na Mungu ananena, na huu ni ukweli kabisa kwamba tulio wengi tunaosali, 90% ya watu wanaosali hawana upendo na Mungu. Wanapenda vya Mungu, sio kwamba wanampenda Mungu. Huo ni uongo. Ndio maana kuna muda utasikia shuhuda za watu ni kutendewa tu, sio kutenda. Bwana amenipa magari 4, piga makofi mbele za Bwana. Ni sawa, lakini wewe umempa nini? Umewahi kusimama mahali pa njia za Mungu hata kwa saa moja ukiwa mkamilifu? Ni ngumu. Ndio maana nimekwambia kuna muda unaweza ukawa unawaza tu yale unayowaza, Mungu akakutendea, kwa sababu anajua uko kwenye njia anayoitaka. Lakini haya maneno tutakuwa tunayasoma tu kalili. Naomba neno la kusimamia. Mimi hata nikupe maneno 100 ya kusimamia, huyapokei, kwa sababu hauko kwenye ile njia. Naomba neno la kusimamia, mtumishi. Haya, Zaburi 112 ndio tutasimamia hapo. Basi hii inakusaidia nini? Maana wewe sio wa hapo, wewe sio huyo. Unasema Daudi alisema hajawahi kumuona mtu akizeeka akikosa njaa. Wewe utakosa, utakufa na njaa. Hajawahi kumuona mtu anayemtumikia Mungu akilala njaa, ama watoto wake wakiomba. Wewe watoto wako wataomba na wewe utalala njaa. Na maombi umefanya, maana haujui unachokifanya. Daudi anasema hajawahi kumuona mtu wa nani? Mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu, una roho mbaya, ni mtu wa Mungu wewe. Mtu wa Mungu anatakiwa kuwa na roho nzuri ndani. Na wanakwambia hata siku moja, Yesu mwenyewe amekiri, hutakuja kukuta chungwa kwenye mlima hata siku moja. Asili ya kitu hutoa asili yake. Kwa maana ukimchokoza mtu akakupiga kofi, yeye ni wa hivyo hivyo toka zamani. Huyo ndio yeye. Pale alikuwa ana act tu upole, lakini yeye ni huyo. Huyo ndio yeye. Hata siku moja huwezi kuokota bamia kwenye mchungwa, hata siku moja. Ingekuwa ngumu jamani. Kwa hiyo ni ukweli, kila asili hutoa asili yake, na ndivyo ilivyo. Ukimwona mtu ni wa kununa, ana hasira, huyo ni wa hivyo hivyo. Hata tujamchokoza ni wa hivyo hivyo. Na kuna kipindi anapitiwa na hali ya kununa tu hata akiwa peke yake. Anajinunia hata mwenyewe tu anajinunia. Najiuliza usafa anajinunia. Basi tu ni asili, kwa sababu umeishi kwenye mfumo huo, ndivyo ilivyo. Kwa maana hii lazima mtu wa mema apite katikati ya uovu na ushinde. Ndio asili. Upite katikati ya watu waovu, katikati ya njia mbaya, katikati ya watu wanaokuumiza na kukutesa, tena bila kuwatendea ubaya, bila kuwa na doa lolote la uovu katikati yao. Wewe ndio utajulikana mtu wa Mungu. Nje na hapo hamna. Hasira zipo. Bwana alisema tuwe na hasira lakini tusilale nazo. Wewe unalala nazo na unashinda nazo. Kuna muda ni kweli kuna mambo yametokea na unasema kwamba kile ambacho Bwana anasema nawaza atanitendea, akutendee wewe. Jamani, tunaangalia kanisa. Unajua ni kweli tumetengeneza hata kufanya maisha ya dunia kuwa hivi. Shida nyingine ni kwa namna tunavyoishi sisi kanisa. Kuna mambo ambayo tayari yapo, na usiombe ukakutana na vita ya kanisa, uadui kwa adui. Ndugu yangu askofu anapigana na mchungaji. Hey. Mchungaji atakapotupiwa ni Mungu anajua. Maana mchungaji ni ndugu kwa askofu. Itakuja barua tu. Hapana ushindani. Na ushakula kiapo kule. Pale ushindani. Tunakutupa huko.